Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa taarifa za MBIU Wikendi. Mie kwa jina ni Frida Mwaka. Tuanze na taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kwamba naibu wa rais Daktari William Ruto yuko magharibi ya Kenya kwa ziara ya kukagua miradi mbalimbali. Mapema leo amekuwa huko Vihiga na hivi ndivyo alivyozungumza huko Vihiga.
Maneno mimi nimewaeleza sio siasa, ni maneno ya kupeleka nyinyi mbele. Kuna siku tutakuja kuongea siasa. Nyinyi mnanielewa? Na tumekuja hapa leo kufanya harambee ya makanisa. Mimi najua sio desturi kufanya harambee kubwa kama hii. Hamujazoea viongozi kama mimi kuja kwa harambee kama hii. Mmezoea viongozi wengi wanafikanga tu siku ya mazishi na siku ya kuomba kura. Si ndio mmezoea hivyo? Ama namna gani? Lakini mimi nataka tuelewane ya kwamba safari hii Vihiga hii haitakuwa tena ni Vihiga ya story na kuombana kura na watu kuja hapa ria sijui tialala sijui nini. Hiyo haitafanyika tena safari ingine hapa Vihiga. Ama nyinyi mnataka kuendelea na hiyo story? Mnataka kuendelea na hiyo story? Mimi nataka niwaambie watu wa Vihiga, safari hii mimi nasimama hapa kama jirani wenu. Si mimi ni mtu ya hapa kwa mlima hapa juu. Mimi nasimama hapa kama jirani yenu, na mimi siwezi kukubali tena majirani wangu waende upinzani. Safari hii tunaunda serikali pamoja na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Safari hii tutaunda serikali pamoja. Nyinyi hii watu wakuja kupigisha nyinyi story hapa na fitina tu, oh sijui nini, sijui nini. Hawana mpango yoyote ya kupeleka Vihiga mbele. Hawajui kina mama wanapangwa namna gani ndio wafanye biashara. Hawajui vijana wanapangwa namna gani ndio waendelee na maisha yao. Hawajui stima inapangwa vipi. Hawajui mambo ya barabara inapangwa namna gani. Hawajui mambo ya masomo ya watoto inapangwa namna gani. Kazi yao ni kitendawili na story na fitina na mambo ya upuzi. Hiyo nataka niwaambie watu wajinga Kenya hii wamekwisha, hakuna tena. Kila mtu Kenya sasa ako chonjo, anaelewa mambo vile inaendelea. Ama nyinyi watu wa Vihiga hamuelewi maneno? Mnaelewa maneno? Unajua Kenya hii hakuna tena kudanganyana. Ati mtu tu anakuja anapiga story alafu anapigiwa kura. Hapana. Kila mtu ajipange, aweke ile kazi amefanya mezani, ndio wananchi waone ni nani anajua kupanga mambo ya maendeleo, ni nani wa hadithi na kazi bure. Halafu tuendelee namna hiyo. Watu wa Vihiga tumeelewana? Hulialala. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Na sikizeni hawa viongozi ambao tuko hapa na sisi wote tumesema hatutaki tena siasa ya chuki na fitina na ukabila.
Na mtazamaji, hayo yakijiri, vijana wapatao 100 walifuzu katika masomo ya ufundi katika chuo cha mafunzo cha ufundi kwa vijana huko Kisii, wakijivunia kunoa ujuzi wao katika nyanja mbalimbali. Hii ikiwa ni hatua mahususi ya serikali kufanikisha ajenda nne kuu, ustawi wa viwanda ikiwa moja ya ajenda hizo nne. Vijana hao sasa wanatarajia kusaidia kuwafundisha vijana wenzao ili kuziba pengo liliopo kwenye sekta ya viwanda. Waziri wa elimu kaunti ya Kisii Amos Sandama alikuwepo kwenye hafla hiyo. Serikali kuu imeungana na Benki ya Dunia kwenye mradi huu wa elimu ya ufundi kwa vijana.
Recently, we started equipping our polytechnics with the digital ICT centers. And these digital ICT centers are supposed to be used by our youth as business incubation centers, so that innovation and creativity can then be brought on board, even as we deliver on these other skills, Tailoring and dressmaking and carpentry and all that.
Our core mandate is to prepare trainers for the TVET sector. So all the TVET institutions expect to get adequate staffing, mainly through KTC.
We are targeting almost 1,000 master craftsmen in the period between 2018 and 2019. But then the project is proceeding till 2022, so there are many others that we expect, up to 3,000 to train MCs with the 17 counties. But then in our partnership with the Commonwealth of Learning, we are targeting almost 600,000 master craftsmen in the informal sector. This project targets youth between 18 years to 29, but the master craftsmen are from whichever age, irrespective of the fact that one is an expert in his or her own area. So that is the criteria used, being an expert in your own area.
Na huko Lamu, viongozi wanailaumu serikali kwa hali mbaya ya masomo katika kaunti hiyo, wakitumia vizingiti vya utovu wa usalama unaohusishwa na msitu wa Boni. Akiongea baada ya kukutana na wanafunzi wa vyuo vikuu, mwakilishi wa kike Ruweida Obo ameiomba serikali kuzifungua shule zaidi ya 5 zilizofungwa kutokana na ukosefu wa usalama. Aidha, waziri wa elimu Profesa George Magoha alipuzilia tetesi za wanasiasa hao akisema hali ya usalama inabakia kuwa mbaya katika eneo hilo.
Shida classes ziko. Shida wanasema ni security kwa sababu ni Boni Forest. The whole world ina shule 5 zimefungwa. Hawana shule ya chekechea, hawana shule ya upili, hawana shule ya msingi. Lakini haiwezi kuwa 5 years haipatikani suluhisho. Swala ni how long. Sasa ikiwa security, nani wa ku provide security? Ikiwa ni elimu, ni haki. Boni is part of Kenya.
They say the area is insecure, I have to wait for them to say the area is secure. So what the government will do is to ensure that those children are allocated to the nearest primary or secondary school. The issue is of concern to everybody, but would you rather have children who are alive or dead in a school? So the onus, in fact, that question should go to my colleague, my good colleague and friend, Fred Okengo Matiang'i.
Na mtazamaji, binti mdogo wa umri wa miaka 8 anajikaza kuishi, kucheza na kuisaka elimu kama watoto wengine licha ya kuwa miguu yake haina nyayo baada ya kuungua moto akiwa na umri wa miezi 9. Na alivyokumbana naye mwanahabari wetu Lofty Matambo katika mtaa wa Githongoro, Nikita Mwavi ana matumaini ya kubadilisha maisha yake, ndiposa anatembea kilomita 2 kila siku bila nyayo akitafuta elimu.
Miaka 8 iliyopita Nikita Mwavi alizaliwa katika kitongoji duni cha Huruma hapa jijini Nairobi. Moto ulipozuka katika mtaa huo alikuwa na umri wa miezi 9 pekee. Moto huo ulichakachua miguu na upande wa nyuma wa kichwa chake. Mamake anasema kwa kuwa hai kwake hadi sasa ni muujiza mkubwa.
Nilipata ndoo iko na maji hapo, huyu nilimuingiza ndani ya hiyo ndoo. Juu alikuwa na socks iko na moto. Nikashinda ndazima aje. Juu nilitoka kama vidole zao zishatoka. Alikuwa yani akishika ishakuwa weak. Sometimes unaweza muongelesha akuangalie. Sometimes yani anaendanga na nini zake.
Kwa sasa Nikita ana umri wa miaka 8. Anatakiwa kuwa katika darasa la pili, ila ajali ya moto imemregesha nyuma. Ndo amejiunga na shule ya chekechea mwaka huu. Kutokana na hali ya maisha kwa ngumu, Vivian atamtazama binti akivalia viatu visivyomfaa. Hana nyayo za kutoshea humu. Hii ndo safari yake ya kutafuta elimu.
Bye.
Nikita atatembea pekee takriban kilomita 2. Njiani sio rahisi kukutana na wanafunzi wenzake, hawezani na kasi yao. Atafika shuleni Cheleta mtaani Runda. Yaelekea saa 3:30 asubuhi na masomo yameanza. Walimu wameielewa hali yake na kumkubali achelewapo, ikizingatiwa katika shule hii ya umma huduma zilizopo ni za watoto wasio na mapungufu ya maumbile.
Kweli hapa ndipo anapopumzisha viungo na nafsi yake. Anajihisi kuwa sawa na wenzake na kusahau udhia wa kukosa nyayo.
She takes long to answer any question, but where she knows she's very fast in it. She's attentive in class and a good student.
Uwanjani yupo si mchache. Si rahisi kudhani kwamba huyu ndo Nikita yule aliyejikunyata akiwa nyumbani.
To live a holistic life, even within her disability. She's actually a kid who can go far. Initially, she would not even speak. She wouldn't. You talk to her, she would start crying.
Sometimes analia mguu inamuuma, sana sana usiku. Saa zingine hatulali, analia mguu inamuuma. Sasa nashindwa nitafanya nini.
Kwa sasa ombi la Nikita, walimu wake na mzazi wake ni kupata wa kumshika mkono, apate viatu hitajika au hata kufanyiwa upasuaji spesheli na kurekebisha miguu yake akiwa bado mchanga, awe na nyayo zitakazotoshea kwenye viatu kama watoto wengine. Kila kuchao safari yake Nikita huishia hapa. Ni safari ndefu, safari ya kujitambua na vilevile kujikubali. Ni safari ambayo Nikita ana imani na matumaini kwamba iwapo itaishia katika masomo, basi huenda masomo haya yakaifanya safari hiyo angalau kuwa nyepesi. Lofty Matambo, KTN News.
Naam, shukran Lofty kwa taarifa hiyo. Kuntu, kijana mmoja anazuiliwa rumande kwa kosa la kujifanya mmoja wa wakuu wa usalama nchini kwenye mtandao. Akiwa gerezani anafariki, ila kifo chake kinageuka kitendawili. Taarifa za kukinzana zilitolewa na wakuu wa gereza na wafungwa wenzake. Leo kwenye makala maalum Kisunzi cha Mauti, mwanahabari kutoka meza upekuzi Nicholas Wambua anakuletea uchunguzi wa kina kuhusu vifo vya wafungwa katika Rumande Industrial Area. Hii hapa kionjo cha makala hayo ambayo atakujia saa 1:30 kwenye KTN Leo Wikendi ndani ya runinga ya KTN News.
Kufikia mwaka wa 2015 wafungwa 1714 walifariki katika kipindi cha miaka 5 wakiwa gerezani. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa magereza wakati huo James Kodieni, vifo hivyo vilisababishwa na sababu za kiafya, vifo vya kawaida na hata wengine kujinyonga. Mwaka wa 2013 magereza yalirekodi vifo vingi zaidi, wafungwa wa kiume wakiwa ni 623 na wale wa kike wakiwa ni 9. Kufikia mwaka wa 2018 idadi ya wafungwa gerezani na hata rumande ilikuwa ni 54,000. Hata hivyo, maswali yanazidi kuulizwa, kwa nini idadi ya wafungwa wanaofariki gerezani iko juu nchini Kenya? Kando na maelezo ya Kodieni, imebainika zipo sababu zaidi zinazochangia vifo vya wafungwa gerezani. Sababu hizo ni pamoja na dhulma, mateso na kichapo cha mbwa kutoka kwa maafisa wa magereza.
Ameua huyu jamaa. Ameua mwingine.
Brutality, inhuman search done as late as 11 p.m. and as early as 2 a.m.
John Cheboiwo Kibowen aliyekuwa mwanafunzi katika chuo cha Kenyatta alifariki katika njia ya kutatanisha alipokuwa rumande Industrial Area.
He called my name 3 times. Then he succumbed.
Disemba 13 mwaka wa 2018, mahakama kupitia kwa Jaji Stella Mutuku ilimfunga kifungo cha maisha aliyekuwa OCS wa Ruaraka Nahashon Mutua kwa kosa la kumuua mshukiwa Martin Koome Disemba 19 mwaka wa 2013.
Today, victims of these same police officers have started to see the beginning of justice.
It is possible to hold police accountable for misconduct and for abusing their power.
Kwa mara ya kwanza KTN News inazika kichwa kwenye mauaji ya wafungwa gerezani na maafisa tajika, lakini daftari la mauaji hayo linahaririwa na kuyafanya kuonekana ajali au vifo vya kawaida.
This prisoner fell sick while in prison, we have been told reliably, and he was treated from our dispensary and then later referred to Kenyatta, where he passed on. What we were told is that the prisoner died of natural causes.
Kawauliza hivyo tu ndio venye alikufa, lakini hapa nyuma ilikuwa imefura. Haya, saa tukiingia anaambia ule mtu wa mochari, nitairishie ile mzigo yangu ya jana, ile nilikuletea.